Dozen Selection.
Hivi karibuni wekundu wa Msimbazi Simba walikuja na kampeni ya Back to School. Karibu sana, hii ni Dozen Selection, naitwa Malkia wa Soka Witness Flavia, nipo na Lois Michael, na siku ya leo tunaenda kuzungumzia sakata hili la kampeni ya Back to School ambayo ilianzishwa na Simba Sports Club. Na siku ya leo katika mkutano dhidi ya waandishi wa habari, Simba Sports Club walikuwa wakizungumzia jambo hilo kwamba ile kampeni ilikuwa ikihusika na nini. E bwana, hii ni kuambia kwamba ile kampeni ilikuwa ikihusika kwamba wanataka, yani kama wanataka kutengeneza generation mpya, lakini ni katika kuhakikisha kwamba wanawapa wanafunzi fursa popote pale ambapo wanasoma kuweza kuhudhuria mechi zote za Simba. Hayo yametamkwa leo na CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Imani Kajula, ambapo tumeona wanafunzi wote ambao wanasoma watakuwa wakipata nafasi kuhudhuria katika mechi za Simba, lakini pia Simba wamepanga kutengeneza sehemu ambayo watakuwa wanakaa watoto. Je, hii ni moja katika kutengeneza generation mpya ya Simba, lakini pia kupata fursa kwa wanafunzi na wale ambao wana vipaji katika kuhakikisha kwamba wanakuza vipaji vyao kwenye soka.
Back to school. Una kitu. Kwanza umeongea point ambazo pia mimi mwenyewe nimeshashika. Of course vitu ambavyo umeongea hapa ni vya ukweli kutokana na Simba Sports Club kuzindua kampeni yao mpya inayoitwa Back to School. Sasa wamerudi mashuleni kuchukua vijana ambao bado wanachipukia, lakini ni jambo zuri sana kwa klabu kama Simba Sports Club.
Yes.
Kwanza inatengeneza kama ulivyosema generation, ni kweli, sababu pia hata vizazi vinavyokuja hivi bwana, sisi wenyewe pia tumezaliwa tumezikuta hizi timu Simba pamoja na Yanga, lakini kadi tunavyokuwa tunaenda unakuta kila timu inakuwa na programu yake. Kama juzi hapo tumeona Yanga imeingia pia mkataba na vijana wa Molo Kids, hiyo pia ni academy, unaona. Yaani ni jinsi gani sasa timu ambavyo zinakuwa zinafanya investment kwa wale watoto, unaona. Kwanza ulivyosema utatengeneza generation, lakini pili, sababu ya pili mimi najifikiria ni kama kukuza vipaji kwa vijana, kwa sababu pia hata kijana mdogo akiwa anaenda uwanjani kutizama mechi ya Simba Sports Club, labda kwa mfano anacheza na Al Ahly, kuna baadhi ya kitu ambacho anakuwa anakigeni, unaona, au kuna muda yani hivi vipaji sasa vitakuwa vinatoka humo humo ndani ya vijana. Kuna watu pia wanakuwa wanacheza mpira. Mfano mzuri tunakuwa tunaangalia kwenye vilabu kama Alliance, lakini pia unaangalia hizi academy za Molo ambazo zinakuwa zina watoto ambao ni watoto ambao wanakuwa wanachipukia. Lakini kingine naweza nikasema Simba Sports Club wanakuwa wanaongeza fans. Yani tukizungumzia fans, mashabiki. Unajua tayari bwana, ukiwa umeshateka kijiji chako, unaona, ukiwa umeshachukua kijiji chako rahisi sana yani wewe wale watoto wote kuwateka, kuwajengea mind kwamba bwana Simba Sports Club ni timu ambayo inaweza kufanya na yes.
Yeah. Na ni ngumu sana mtoto akishaingia akilini kwamba mimi ni shabiki wa Simba, Yanga, sijui Azam, kuja kumbadilisha ukubwani.
Yes, of course ni ngumu sana kwa sababu tayari ukishakuwa mtoto, hata wewe kama umetengenezwa kwenye mind, labda baba amekwambia wewe shabikia Simba, basi na wewe akili yako yani utakavyokuwa, yani mpaka utakavyokuwa mkubwa kwenye mind yako sasa inakuwa wewe ni mshabiki ambaye utakuja kuwa mshabiki wa Simba Sport, na ni ngumu sana kutoa kwenye hizi timu zetu za Kariakoo. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho Simba Sport Club au tunaweza kusema ni program nzuri ambayo Simba Sport Club amekuja nayo, unaona, kwa ajili ya kuibua vipaji vya watoto, lakini kuongeza fans.
Sawa, ni kampeni ya Back to School ambayo imeanzishwa na Simba ikiwa inalenga kuwapa fursa watoto wote ambao wanasoma kuhudhuria katika mechi zote za Simba. Tuambie wewe mtazamaji ambaye unatazama Dozen Selection, unadhani hii ni nafasi ya Simba pia kujitengenezea idadi kubwa ya mashabiki wa baadaye? Lakini pia Simba wana maana gani kwamba wameamua kuwalenga wanafunzi kupita kule mashuleni ili kwenda kuchukua wanafunzi na kuwapa nafasi ya kuingia katika mechi za Simba na kwenda kutengeneza sehemu ambapo watoto watakuwa wanakaa. Hii ni Dozen Selection, endelea kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare, lakini pia kutembelea kurasa zetu za Instagram, tunapatikana kama Dozen Selection.